Mrembo kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie na urembo nchini Tanzania, Wema Isaac Sepetu ameingia katika headlines wiki hii hapa baada ya kufanya mambo kadha wa kadha ambayo pia yamekuwa yakiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, na kubwa kuliko ni ugomvi wake yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Hatujui hasa chanzo kikubwa kilikuwa ni nini, lakini za chini ya carpet zinasema kwamba huenda watu wawili hawa wana hasira juu ya Diamond Platnumz, yani wote bado wana admire Diamond Platnumz, lakini Diamond mwenyewe anaonekana kuwakataa wote wawili, na mmoja aliyezaa naye basi anaendelea kuishi maisha yale ya co-parent, co-parent. Nafikiri utakuwa unaelewa ninapozungumza hivyo, yani kwamba unakuwa na mzazi mwenzio katika hali ya kuelewana na kuhakikisha watoto wenu wanakuwa katika mazingira bora. Sasa Wema Sepetu amejikuta yuko matatani baada ya Zari the Boss Lady kumwandama hasa katika mitandao ya kijamii, na alizungumzia kuhusiana na mbwa wake. Nafikiri hii habari nishakuletea tangu jana kwamba Wema, I mean Zari alisema kwamba Wema hajaibiwa wala nini, anajifanya ameibiwa, lakini hako kambwa amekaficha tu ndani. Sasa kuna baadhi ya comment ambazo zimekuwa si nzuri, zimekuwa pia zikiendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Zari amekuwa akireplay, lakini Wema naye pia amekuwa akireplay. Idris Sultani naye ameongeza chumvi zake pale, kama unavyojua mzee wa kiki tena yule, akaona isimpite hivi hivi. Idris naye ameongea kama bullying fulani hivi katika kuongea vile, Wema Sepetu naye akareact na kuonyesha kwamba hajafurahishwa. Sasa tutakuja kuangalia Idris alizungumza nini, Wema ameongea nini, Zari amezungumza nini. So kikubwa usiache kusubscribe channel yetu hii ya YouTube, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa zaidi. Sasa tuangalie baadhi ya screenshot na tuweze kuzisoma ili tuweze kujua watu hawa wanagombania kitu gani hasa. Okay, tukianza na hii hapa, Wema Sepetu ameandika kwamba kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na mimi nina heshima sana kwa wakubwa zangu, pia ni msikivu, nafanyia kazi ushauri wenu. Hii ni jibu baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuzungumza yale ambayo yalimchafua ama yalimchefua mwanadada Wema Isaac Sepetu. Lakini pia haikuishia hapo. Alikuja tena kucomment mtu mwingine kwamba Zari wembwa, I mean, wembwa wako hajapotea kama wa Wema, alafu Wema alikujibu vibaya Boss Lady. Zari akajibu kama unavyoona hapo, Ramadhani natoa msaada, she could use some free food. Kwa hiyo ameongea shit juu ya Wema Isaac Sepetu. Lakini pia nyingine hii hapa, huyu anasema ushauri tu, kama wewe mwembamba sana, jitahidi usivae wigi kubwa, ukisimama sekunde 30 bila kusogea unaweza kudhani ni mop. Huyu Wema akasema kwamba una ufala mwingi, mimi sipendi vitu unavyovifanya. Huyo ni Idris Sultani jamani, aliweza kutia utani wake hapo kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba Wema akiwa mwembamba kama hivyo basi asivae wigi kubwa, lakini hakumtaja, ila Wema mwenyewe akajisuspect kwamba huyu Idris huenda akawa ananiambia mimi. Tukumbuke tu Idris ni ex boyfriend wa Wema Sepetu, kwa hivyo huenda akawa wanajuana hawa. Okay, sasa comment ya Wema ni kwamba una ufala mwingi na sijapenda, sio kila kitu ni utani, it's not even funny. Ningekuwa na mamlaka ningekuweka ndani, ndio maana unaikuwaga ndani. Mpaka hapo mimi sina la ziada, kikubwa ni kusihi usubscribe channel yetu na uendelee kubaki na sisi. So till next time, bye bye.